Habari zenu wa Tanzania na watu wengine ulimwenguni kote. Well, mbele yenu ni Elia na Rona. Tunamshukuru sana Mungu, leo tumepata tena neema na kibali kuwa na Gavoo Media. Tutakuwa na session hii ambayo inaanza sasa, na tunaamini kuna vitu viwili vitatu unaweza ukavipata vikawa vya faida kwako, ama vya kuburudisha ama vya kufurahisha. Tunaamini kwa namna moja au nyingine unaweza ukawa umepata fursa ya kutufahamu tayari kwenye interview mbalimbali, lakini leo pia hautakosa chochote. Kwa hiyo karibu sana tangu tunapoanza sasa hivi mpaka tutakapomaliza, tunaamini utaenjoy. Karibu sana. Well, hapa tumepewa maswali ya kuulizana na mpenzi wangu. I hope this is gonna be fun. I just hope the questions are good. Nianze kuuliza. Ni jambo gani unalohisi tunahitaji kulifanyia kazi zaidi katika mahusiano yetu?
Ni namna ya kuzidi kupendana. Kwa sababu mimi naamini katika kupendana kila kitu kinakuwa kirahisi. Hakuna kitu kigumu. Hakuna kitu kigumu nje ya upendo. Hakuna kitu kigumu ambacho kinaweza kuharibu chochote nje ya upendo. Kukiwa kuna upendo, upendo kati yetu unaweza kujenga, unaweza kuharibu na unaweza kubomoa ikiwa upendo haupo. Lakini kama upendo upo na tuko vizuri, maana yake maisha yanakuwa marahisi sana. Maana yake ni kwamba tunaweza kuchukuliana, maana yake tunaweza kubebana kwa sababu ya upendo. Lakini upendo ukishapungua katikati yetu na ukiwa haupo kabisa katikati yetu, maana yake tuna kazi kubwa sana ya kuendesha maisha yetu. Kwa kitu ambacho natamani na namuomba Mungu azidi kutupa na kuongeza zaidi ni zaidi ya sisi, namna ya sisi kupendana zaidi.
Okay.
Unipende, nikupende zaidi. Nadhani iko kinatosha.
Ungesahau hiyo ya mwisho. Wala ungesahau mimi tu ndo nikupende. Kwa baby. Mimi nakupenda eti. Kinda really?
Kind of.
Baby, nimekuuliza swali la mtego ujue.
Yeah.
Kwa mimi nakupenda kind of.
Kuna muda mwingine unajizuia zuia nisione. Na mimi kweli sioni.
Ovyo. Hiyo ilisema ya kwako hii.
Asante. Unaweza? Ni refu. Si umeona ninavyofungua kwa nguvu.
Niko vizuri.
Una maoni gani kuhusu mustakabali wa mahusiano yetu?
Sasa hilo rahisi. Sasa kuna maoni gani? Mustakabali wa mahusiano yetu na kuoa.
Kwa hiyo wewe swala la kunioa tu.
Ndio nikisha kuoa, look at what the Bible says. Ndoa yetu haivunjiki mpaka kifo kitutenganishe. Umeelewa? Kwa maana yake mustakabali mwingine wa mahusiano yetu baada ya ndoa haupo. Yaani pale ndoa ndo imeisha, yani hapo ndo mimi na wewe, yani mpaka kieleweke.
Swali la kizushi. Katika pitapita zangu nishawahi kusikia wanasema hivi. Katika pitapita zangu nishawahi kusikia wanasema
Usitumie vibaya maneno yangu. Lazima.
kwamba wewe bwana ukishafanyaga maamuzi umefanya. Ehe,
Kweli mimi si mwanaume.
kwa mfano umefanya maamuzi ya kutaka kuniacha na umeshanioa. Ndio umeshafanya maamuzi yako.
Sasa ambacho wewe hujajua ni nini? Yaani wewe huwezi kunifanya nifanye maamuzi ya kukuacha. Si ndio maana nimeamua kuoa. Ushanikosa. Ushanikosa kwa sababu you're very right with that. Actually unanijua. Kwa hiyo nimekuchagua wewe kwa sababu nina uhakika na I can handle everything. Yani there is nothing you can do ambacho kitani piss me off, yani kitani frustrate.
Kwa hiyo hamna ambacho kinakushangaza yani.
Kwa kifupi na kumudu. Nikifanya story ndefu kwa fupi na kumudu. And you know that. Kwa hiyo huwezi kunifanya nikuache, yani huwezi kunifanya nikuache.
Jamaa una uhakika kweli?
Mimi sinajiweza. Umemaliza? Usije kusema oh, umenionea. Sasa yangu. Ile zuri. Unatamani harusi yetu iwe kubwa kiasi gani?
Hapo ni harusi, sio ndoa.
Kwani ndoa si ni ndoa tu?
Ndoa ni ndoa na harusi ni harusi. Harusi si ni okay.
Sasa hapa tunaongelea harusi. Harusi, usije ukasema oh, sikuelewa. Ndoa is what we do at church.
Yeah.
That covenant ndo ndoa.
Mm.
Hasa hilo halinaga ukubwa au udogo, hilo ni kubwa tu kwa sababu liko mbinguni. Harusi is the part now.
Mm.
Sherehe baada ya ndoa, sherehe ya kufurahia ndoa yetu. Sasa hiyo sherehe hiyo harusi, wewe ndo unatamani iwe kubwa kiasi gani?
Mm. Mm.
Ah, jamaa wanajiweza sana.
Kwenye hiyo hapo, unajua mimi siku ya ndoa mimi ni mgeni mwalikwa eh? Si unajua swala lakini. Yaani wewe na familia yako mnatualika mimi na familia yangu kuja kushuhudia nini mmetuandalia. Kwa hiyo ndugu yangu,
Ah, hujasema sasa unatamani iweje? Yaani iwe kuzuri au kutamani. Kwa sababu uzuri ni kwamba wewe hiyo wewe sio mwaliko.
matamanio ni
Tu ni kwamba unaandaliwa. Ndio, ni kwamba tu unaandaliwa, lakini tukio ni lako. Ila tu ni kwamba uandai wewe. Ni kama birthday ya mtoto.
Sasa tukio linawezaje kuwa langu?
Mtoto anaandaa birthday mwenyewe.
Si ndio wewe una sherehe ni ya
Mtoto anaandaliwa birthday, lakini yeye ni ya kwake na muhusu.
Hapana.
Ah, huwezi kukataa hapo. Hapo huwezi kubisha yani.
Okay.
Unataka unizunguke.
Sawa. Ni chochote ambacho nitakutana nacho kwangu it's fine, kwa sababu hakuna kitu ambacho nimekiimagine huku kichwani kwamba ninatarajia iweje, sijui iwe na nini na nini. Chochote ambacho nakutana nacho nita enjoy.
Kwa hiyo ukikutana na mimi peke yangu fresh.
Lakini kwa namna ambavyo nakujua na ambavyo huna dogo, sijui itakuwaje.
Ovyo. Shika shika.
Sitaki iko cha mwisho.
Nakuchanganyia sasa.
Ulivyoniomba niwe mhasibu wako.
Ah.
Je, ilikuwa ni njia mbadala ya kuniweka karibu yako? Hii ni kweli. Nijibie tu.
Nataka nimjue aliyeandaa maswali.
Wewe ni mwizi mwizi. Niambie hapo.
Nataka nimjue.
Nisome kwa herufi kubwa tena.
Sitaki.
Jibu sasa. Au nikupe juisi ushushie.
Kwanza mimi sikukuomba, nilikwambia.
Uliniomba. Uliniomba. Uliniomba.
Nilikwamba nisemaje?
Uliniambia, nakumbuka siku hiyo ulinifuata ukaniambia, sikiliza, naomba uwe mhasibu wa Kin.
Sasa huko ni kuomba.
Huyu ni kufanyaje?
Huko ni kukwambia.
Hapa.
Hilo neno yani hapo lilikuwa linaficha.
Jibu maswali, una namna. Twende kazi.
Na pale ambapo siwezi kudanganya. Okay, basically it wasn't intentional. Yani it was something that turned out to work good for me. Sikukusudia kwa sababu mimi nilivyokuwa nakwambia mhasibu wangu, mimi nilikuwa najua nitakuwa natakiwa kuja kusubmit my financial issues kwako since you were already working somewhere and everything. Kwa sikufikiri kama inaweza ikasababisha yani ndo tukawa vile na nini.
Ngoja nikuulize. Wewe unasema iko hivyo. Unajua issue za financial ni issue personal za mtu.
Hapana, sijui.
Yani sio, yani wewe hapo mtu mwingine ajui namna yako ulivyo, ajui hata hapo una shilingi ngapi. Kwa hiyo kusubmit issue zako za kifinance kwa mtu ni personal issue.
Za kampuni.
Ndo hizo za kampuni yako. Kwani wewe unajua kampuni zote na niliu zake, financial statement zake?
Sasa za kampuni sio personal. Mimi sijui. Sijui.
Kwa hiyo kama hujui maana yake ni personal issue. Sio kila kitu ambacho unakiona ndo hivyo kilivyo.
Sio personal. Okay, ni personal zinapomhusu mtu. And it's private zinapohusu organization, si ndio?
Exactly.
Hata mimi nilikuruhusu kwenye organization, sio kwangu.
Sasa kwenye organization, nipe tofauti kati ya wewe na Kin. Kama wewe sio Mr. Kin.
Nikiongea Kin, yani mtu anaweza akatoka hapa akaita Kin, hata wewe unaweza ukaenda kwa sababu you're part of it.
Ila mtu akiita Elia uji.
Sasa hivi. Sasa hivi.
Kwa hiyo kipindi kile nilikuwa nakuruhusu kuwa part ya Kin, sio part ya Elia.
Sawa. Huko kote sibishi.
Sasa hapa nilichokueleza ambao ni ukweli ni kwamba ikaonekana yani hiyo kukuruhusu kuwa part ya Kin kwa sababu mimi nahusika moja kwa moja na Kin, ikaonekana kuwa ya faida kwangu kwa sababu ndo ikanirahisishia wewe kuwa karibu na mimi, ila sio kwamba niliintend. Ndio hivyo, ndo kweli.
Kijana, kijana. Sema tu ukweli, ukweli utakusaidia.
Sasa utaki kweli umweka mtu huru na ndo ukweli. Sema ilikuwa njema. I loved it. I loved the way you took it, the way ulivyoanza kuifanyia kazi, the way ulivyokuwa unakuja kunisupport and everything. I loved it. Sababu kazi yako ilikuwa mhasibu tu, mambo ya kuja kuangalia kazi zinaendaje sijui nini.
Right.
You would choose not to do that.
Wait.
Nini?
Unajua ili kuwa by profession, hauwezi kuwa unatoa fedha, hauwezi kuwa unatoa fedha, hujui zinaenda wapi.
Honest. Hiyo sasa ni taasisi nini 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 nini? Ni taaluma ya uchumi ya nini ya uhasibu sijui.
Hauwezi kuwa unatoa fedha. Haya, ngoja nikuulize, umeniambia umenunua mbao.
Hujui si unauliza.
Mimi nikija kuulizwa mbao zilizonunuliwa.
Kwani wanataka utasema wamepeleka wanakojua wao. Wamenunua mbao kadhaa. Wewe inabidi mkague kabisa hizo mbao ziko wapi.
Haiwezekani. Mbao ziko wapi? Yaani labda kama una procurement officer. Ukiwa na procurement officer, mimi napata info, yani napata uhakika kutoka kwake kwamba ndio hiki kitu kimenaniliwa.
Mbona hukuniuliza? Mbona hukuniuliza kama ninayo? Wewe ukawa unakuja tu moja kwa moja.
Unamtoa wapi? Kwenye kampuni yako at that time ulikuwa wewe, meneja wako. Wewe na meneja wako.
Je, kama meneja ndio procurement?
Abwe, meneja mwenyewe.
Anatafuta. Hapo wewe kwa nini ulikuwa unakuja? Ndio ulikuwa unakuja tu kukagua mbao au ulikuwa na wewe una
Nani? Mimi nimekuja tu kufanya part ya majukumu yangu. Wewe ngoja nikwambie. Wewe mwenyewe nikwambie, wewe kijana ni mkorofi.
Ah, wewe.
Ngoja kwanza niseme ukorofi wako, huenda utabadilika. Wewe kijana nikikwambia uniandikie matumizi, unaweza ukakaa siku 2 au 3 hujaandika matumizi.
Naandika sema ninapoandika huwa nasahau.
Unaona sasa. Sasa kwa nini nisije kuyakagua mwenyewe?
Kwa hiyo ulikuwa unakuja kukagua matumizi.
Kwa swali.
Ah, wewe unaniruka. Ulikuwa unakuja kukagua matumizi.
Kwa swali.
Niambie wewe, sio sorry.
Kwa swali.
Ulikuwa unafunga safari hadi Temeke ukagua tu matumizi.
Sasa si umenipa hiyo dhamana kukagua.
Basi wewe unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ukawa unakuja kweli kunikagua tu.
Nimeomba saizi, naomba NBAA wanisaidie. Huo unawalipa wao alafu waje kwenye.
Eh, baby, swali. Ikitokea umegundua nimekucheat, utachukua maamuzi gani? Wasije wakawa wamekuwekea na wewe hili swali.
Kwa hiyo hapo utakuwa the cheater.
Yaani hapo mimi ni cheater, ni mbaya hii. Tunaongelea kwa mfano, sawa? Tunaongelea kwa mfano. Kwa mfano mimi hapa ndo tumia neno gani?
Wewe ni cheater. Yaani hapo wewe
Yaani kwa mfano mimi nimekuwa na mahusiano na mwanamke mwingine.
umeshakuwa mdanganyifu.
What will you do, baby?
Well, nadhani. Sio nadhani, nina hakika Mungu atanisaidia kwenye hiyo situation kui overcome.
Basi ukishaongelea Mungu nimepona.
Kwa hiyo hapo una uhakika kuomba msamaha ni lazima.
Ukishaongelea Mungu nimepona.
Actually nitamwomba Mungu anisaidie how to handle the situation and kuwa strong enough kufanya judgment na maamuzi yaliyo sahihi kwenye hiyo situation. Kwa hiyo hiyo kwa kweli,
Kwa hiyo saizi unakimbia, yaani kwa kifupi hapo saizi unanizunguka kwamba hauniambii utakachokifanya kwa sababu haujui.
yani ni bwana, maamuzi hapo yatatokea lili mbaya.
Ah, basi we ukipata hasira ukanipiga na chupa na mwiko sijui na nini, kwa sababu si haujajiko, yaani sielewi.
Wewe mwenyewe hujui hata watu wanapigaga nani. Tunakudekeza sana.
Sijawahi kukutana.
Unadekadeka sana.
Ah, sijawahi kuchiti.
Ndio unadekadeka sana.
Labda itabidi siku ni chiti, alafu nione utafanya nini.
Wewe hujui hata kama
Sasa wewe ukisema hujui utafanya nini baby, Unajua kitu ambacho wewe hujakiandalia maamuzi, inakuwa rahisi kufanya kitu chochote. Yaani itakapotokea wewe utafanya chochote, maana yake ndo nijiandae hivyo.
Ah, mi Bwana atanisaidia.
Ukinywa sumu
Bwana atanisaidia. Yaani sidhani kama Bwana ataniruhusu mimi ninywe sumu.
atakuruhusu kufanya nini?
Atakachoniruhusu nifanye.
Wewe utakuwa na utulivu wa kumwomba Mungu wewe?
Sana.
Baby, umenikamata pale, tuseme kama vile tunavyoona kwenye viclip vya, ila mimi nami nitakuwa nimekutoa. Tuassume, tuongelee mfano. Umenikamata kama vile nani?
Kama tule tutoto tulichokuwa tunasema kwamba
Kama tule tutoto tunakwambia wewe uliondoka, mimi nikaja na mwanamke sijui tukafanya nini nini.
that is cheating.
Wewe ukipata hasira utamuomba Mungu kwanza wewe?
Ndio.
Ah,
Kwani hebu ngoja kwanza niambie. Kwani hasira zangu zikoje?
baby naku.
Hebu ngoja kwanza, twende taratibu.
Ah, saa hizi usiniulize, inawezekana sijawahi kukuboa vizuri.
Lakini wewe ngoja kwanza.
Mimi kila siku najilinda nisikukwaze.
Dadi Miamba kila siku anakuambia usikubali kuona na mtu hujamjua.
Ah, sasa mimi wewe si ulinizunguka. Wewe ulinizunguka.
Pastor Miamba kila siku anakuambia hakikisha mtu unamjua ndo unaingia naye kwenye ndoa. Wewe unataka kuingia na mtu kwenye ndoa hujajua akikasirika anakuwaje?
Wewe ulinizunguka. Sasa si ndo hivyo nitafanya.
Ushayakanyaga, tulia hapo nikupe maswali, nikuulize swali.
Lakini mi hapo bado. Mi hapo sijalizika.
Tulia hapo.
Sijalizika baby, utafanya chochote.
Tulia hapo. Nimesema Bwana atanisaidia. Hiyo chochote umeniongezea maneno. Tulia hapo, tulia hivyo hivyo.
Mimi siamini kabisa kama utakuwa na utulivu wa kumwomba Mungu.
Tulia, tulia hapo.
Au nikikucheat nianze mwenyewe kukuombea.
Unadhani kwa nini baadhi ya wanajamii wanahisi upo na mimi
Yesu atanichoka nini?
kwenye mabano umefuata pesa zangu zaidi ya angalia usipaliwe mimi. Pole.
Na hizo pesa nilizofuata na unipi.
Useme hapa mbele ya watu.
Utaniambia.
Je, ukawa umekuja kufuata pesa zangu na uniambie.
Utaniambia. Ndio hilo swali. Kwanza naomba uanze kunipa pesa. Yaani naomba uanze kunipa pesa nyingi na tuwe tunawaambia watu kwamba unanipa pesa ili tuwapunguzie watu dhambi.
Kwa hiyo umeamua kunidai. Kwa hiyo
Unipe pesa baby, nitakudai. Saizi nitakuwa nikiona hizo, sababu nimeziona hizo comment mara kadhaa na mimi. Nikiziona nitakuwa nawaambia kabisa pale, anipe shilingi ngapi? Nakuja kukudai.
wewe unataja na kiwango.
Wao wanataja na kiwango. Nadhani kwa nini watu wanasema hivyo? Hapo baby, ngoja nikujibu kwa namna mbili sasa. Namna ya kwanza kabisa ni kujibu kwenye mtazamo wa kiroho. Wewe unajua sisi ni watu wa kiroho. Na unajua mimi mambo mengi ninavyoyatazama, natazama kwa jicho la rohoni kwanza kabla ya jicho la mwilini.
Pole.
Asante mami. Si unaona? Afu watu wananiambia nimefuata pesa. Kumbe hata nikipaliwa unaniambia pole. I love you girl. Yone. Unaona? Sasa the Bible tells us kwamba Mungu ni pendo kwenye Injili ya Yohana. Unakumbuka? Mungu ni pendo. Maanake popote ambapo pana upendo kuna Mungu mwenyewe hapo katikati. Sasa kwenye jamii yetu asilimia zaidi ya 90, 98 huko ya jamii yetu, shetani anapambana Mungu asiwepo kati ya watu. Umenielewa? Kwa hiyo watu hawaoni, kwa sababu Mungu hayupo, watu hawamuoni Mungu, na kwa sababu hawamuoni Mungu hawaoni upendo. Umeelewa? Kwa kama hawaoni upendo, popote patakapoonekana pana kitu kisicho cha kawaida ambacho ndio upendo wenyewe, wao wanakuwa wanashindwa kuona kama ule ni upendo, wanaanza kulazimisha theories ambazo ni za adui. Umenielewa? Na kwa ukiniuliza mimi nitakwambia hiyo moja kwa moja ni mbinu ya adui kuwafanya watu wasimuone Mungu katikati ya maisha ya watu. Kwa sababu Mungu ndio upendo. Watu hata wangekuwa marafiki wakiwa wanapendana, ni ngumu sana watu ku appreciate ule upendo. Yaani mpaka waje waone, waone, waone ndo wataanza kusema watu wame. Lakini ni kwa tabu. Why? Kwa sababu the devil tries watu wasimuone Mungu, watu wasione upendo.
Na ndio maana kesi nyingi za mahusiano, watu wengi wanaopendana kwa dhati, opinions za jamii huwaga zinakuwa negative kwao, kwa sababu pale katikati kuna upendo wa kweli, na upendo wa kweli ni Mungu mwenyewe. Umenielewa? So that's the first reason tunapigwa mawe, kwa sababu we love each other genuinely. I love you genuinely and I know you love me genuinely. And I'm so grateful for that.
Oh. We.
Mimi sina uhakika.
Umejipata kijana.
Mimi sina uhakika.
Mhm.
Umeelewa?
Mm.
Lakini ishu ya pili niongelee kwenye mtazamo wa kawaida tu. Kwenye mtazamo wa kawaida tu, yani kwenye maisha ya kawaida, watu wengi huwa sio wepesi ku appreciate kitu. Kwa kuna mwingine anajua kabisa huu ni upendo, ila utakuta yeye bado Mungu hajampa neema. Kwa kuna namna anaona wivu, kihali ya kibinadamu. Unaona, wala siwezi kulaumu, ni hali ya kibinadamu. Huenda hata mimi ningekuwa kwenye nafasi yake, lakini mimi siwezi. Huenda angekuwa mwingine kwenye nafasi ya mtu angenanio naye angekuwa na hali hiyo hiyo, huenda nasemea huenda.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo anajaribu tu kuangalia, mwingine ana mitazamo yake tu kwamba kwa jinsi mimi ninavyotazama, Rona hawezi kumpenda Elia hivi hivi. Elia, Rona hawezi kumpenda Elia, lazima kuna sababu nyingine. Ama Elia hawezi kumpenda Rona hivi, lazima kuna sababu nyingine. Nimeshasikiaga hata kabla mimi kuwa naongelewa, nishasikia watu wengine wanaongelewa.
Mm. Kwamba
Let's say kwa mfano hawa wanamuziki hawa.
mm.
Kwa mfano nani, kipindi kile nilimsikia nani anaitwa
Mm.
Diamond Nazari nadhani.
Mm.
Kama taarifa nilizozisikiaga ziko sawa sawa, nadhani wale ni wana mtoto sijui nani walishakuwa wanaishi pamoja. Lakini watu wakawa wanasema kwamba pale lazima sijui kuna mwingine amefuata hela, sijui mwingine amefuata kufahamika, sijui mwingine amefuata ustaa, sijui nini.
Mm.
Kwa people will always challenge kwa sababu ya wanachokiona. Mimi sijui kama wale kweli walifuata hela, sijui walifuata nini, mimi sielewi kwa sababu siwafuatilii. Lakini unaona kwamba watu lazima wanaongea. Kwa hiyo nishasikia hivyo, tunaishi kwenye jamii, watu wanaongea vitu vingi kuhusu watu wengine. Yaani watu wakiwaona tu hivyo watu wanaanza kutengeneza theory zao wenyewe kulingana na jinsi wao walivyo na mitazamo yao.
Mm.
Kwa hiyo ndo maana ilivyokuja kwetu sisi tunaongelewa, mimi sikuwa nashangaa kwa sababu watu wakituona lazima waongee. Haya, ukute kwa mfano labda niseme, nitolee mfano. Ukute mtu hana upendo, yani hana upendo.
Mm.
Hajaokoka, hajapata bado neema ya kuokoka. Bahati mbaya nisemee labda anatamani kuwa na mahusiano lakini bado hajapata hiyo neema. Hana chembe chembe ya wema ndani yake.
Mm.
Ni mtu aliyezoea kuwa umbea tu vibarazani, unahisi ataongea nini akituona? Aya, tuje kwa mwingine.
Pastor Memba anasemaga, kilichomjaa mtu ndicho kimtoka.
Ndicho kimtokacho. Unaona? Yaani mtu atakachokiongea ni kwa sababu yeye ndo alivyo ndani.
Mm.
Nitolee mfano mwingine. Kwani kuna watu wengine unaona kwenye comment wanatuongelea vizuri tu. Let's say mtu ameokoka, maisha yake yote yuko dedicated kwa Mungu, ni mtu mwema.
Mm. Mm.
Anaweza sio mtumishi wa Mungu yote, lakini ni mtu mwema, ni mtu mzuri tu, unanielewa?
Mm. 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 Mm.
Hapendi kuwasema watu vibaya, hapendi, ndivyo alivyo.
Hana ubaya ndani yake.
Hana ubaya ndani yake. Unahisi anatuongelea nini? Ndo wale wanaotuongelea vizuri. Kuna comment ile tuliona babe, kama unakumbuka. Kuna mtu aliuliza, kwani hao wanaojua ujua hivi wana nini?
Mm. Ndio, ndio.
Unakumbuka?
Yeah.
Unakumbuka the comment?
Yeah.
Alafu kuna mwingine akamjibu pale pale, akasema ni Yesu aliye ndani yao ndo kitu cha tofauti walichonacho. Umeona watu walivyo tofauti, yani kwenye hizo comment mbili. Kwa sasa ni ndo jamii tulionayo. Mimi ninachomomba Mungu, naomba Mungu atusaidie na kwa namna nyingi anazozijua ikiwemo kupitia mahusiano yetu.
Mm.
Watu wajue kwamba Mungu yupo. Love is there. True love still exists.
Kuna mtu alisema kila comment.
Alisemaje babe?
Kuna mtu alisema wanaume kama Elia wameisha, Rona ndo amemalizia.
Unaona sasa umeona huyo ameongea hivyo. Mimi babe, unakumbuka nilikusimuliaga. Mimi kipindi naanza mahusiano na wewe nilikwambiaga.
Mm.
Nikwambia mimi nilikuwa najua wanawake kama wewe walishaisha. Kwa kila mtu ana experience yake, yani ana vitu vyake kwa mazingira yake alivyoviona. Akawa na conclusion zake.
Watu sikiliza, kuna ule mchango wa kujengea sanamu, naomba ukusanyiwe kwa namba yangu.
Naomba wakusanye kwa namba yangu.
Yeah, babe. Kwa hiyo that's it. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kwa nini watu wanasema hivyo wanavyosema, ni kwa
Kwa kiuhalisia hujafuata pesa zangu.
nipe nipe hizo pesa zako,
Ila mwanaume
ila tungekuwa tunawajibu watu
ungekuwa unarudi kwenye comment unawaambia haya sasa hizi hapa account number, hizi hapa nimepewa.
nimepewa, ningekuwa naambia kweli bana amenipa hizi hapa. Kwa hiyo people are that way, babe.
Chukua swali.
So umeelewa lakini babe. Eh. Au unataka uniulize kitu na wewe?
Yeah.
Na unataka uniulize kama nimefuata pesa zako?
Bwana, pesa zangu nitakuwa naziwekea security.
Eh? Ovyo. Nitawajibu watu bali niwaambie mwenzenu anasema yeye na vyote alivyo navyo ni vyangu.
Yaani na isingekuwa hiyo ni Biblia.
Bisha.
Na isingekuwa hiyo ni Biblia.
Ndio ushaokoka sasa. Ndio ushaokoka. Eh, ili zuri baby, listen.
Hiyo sio kikaratasi changu kweli?
Ah, hiki ni cheupe cheupe. Ni kitu gani unatamani watu wajue kuhusu mimi na hujawahi kukisema sehemu yoyote? Tin, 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 tin. Unatamani ulimwengu ujue.
Kwamba una fujo. Okay?
Ah, nidhani ndo umejibu mimi.
Unataka nifanyaje? Kitu ambacho huyu kijana anacho na huenda sijawahi kukisema sehemu nyingine yoyote.
Mhm.
Lakini naomba hata ambacho nimekisema jamani. Kurudia rudia anakuwa anaelewa.
Ah, ah, anza na hiyo. Anza na ambacho hujawahi kusema. Mimi mwenyewe natamani kukijua.
Huyu kijana ana wivu.
Ah,
Yaani huyu kijana anaweza akaona wivu hata kwenye game mnayocheza. Yaani kwenye simu unacheza game, yeye akaona wivu. Yaani kijana ana wivu. Sio, nadhani to the maximum kwa mbele.
we dada, we dada wewe.
Kijana ana wivu. Ana wivu, yani ana wivu, yani wivu wa
We dada.
yani wivu wake sijui hata ni upime na nini. Ila kijana ana wivu, ana wivu, ana wivu mpaka mwisho. Yaani nadhani sijui ndo hapo, yani kama na hapo kuna kiwango kingine cha kuongezea.
Sikia, tuseme basi ni ulivyowahi kusema. Alafu sio wivu, yani mimi ni kwa sababu tunakuwa nakutakia mema. Usiwe unacheza cheza game sana. Sijui nini.
Hivi ni game tu. Yaani yeye hata kwa mfano ulienda washroom au kusema, ukirudi lazima uanze kupetipeti kijana amenuna eti alibaki peke yake. Jamani. Ila wabena utaniua. Nimemaliza, nimekujibu. Nipe ahadi ya upendo wako kwangu ambayo itadumu daima milele.
Kabla ya kiapo cha ndoa.
Ambayo itadumu daima milele.
Ambayo itadumu daima milele.
Niko hapa naisikiliza.
Sasa hapo baby.
Na sitaki unidanganye.
Mimi ni Mungu.
Wewe sio Mungu, lakini hapo kama unataka kunipanga.
Hamna, mimi sikupangi, lakini if for sure if we were meant to live forever.
Sitaki.
Tatizo mbinguni hamna kuoa wala kuoana.
Hamna kuoa wala kuoana. Hamna kuoa wala kuoana.
Ila mbinguni hamna hizo kesi. Ila kama issue ya marriage ingekuwa ni issue ya milele,
Niko hapa nakusikiliza.
I would never get tired. I would ask for a renewal like every day. Every day feels like a very brand new day with you.
Watu wanasema hiyo mistari mashairi, una mashairi. Kijana, hiyo ni kweli?
Watu wanasema nina mashairi.
Eti una mashairi.
Wewe unaona mimi na mashairi? Baby, mimi nakwambia ukweli, wewe unaona mimi namfanya mashairi?
Hivi, hebu niambie.
Unaona mimi ni mtunga sanaa?
Hivi niambie, Tosa ulikuwaga una nili unaimba poetry?
Hiyo. Baby, sikiliza, mimi nikwambie ukweli wangu.
Ehe. Nipo hapa nakusikia.
Kwa Mungu waga hakuna bahati nzuri wala bahati mbaya. Najua eh?
Yeah.
Lakini bado mimi naona nimebahatika. Yaani nahisi kuna namna Mungu ameniangalia Akanihurumia, akaamua kunipa mtu bora kuliko ambaye alinipangia mwanzo.
Kwa hiyo unahisi kwamba Mungu amebadilisha hapo katikati.
Yaani nahisi kabisa Mungu amebadilisha kitu. Kwa sababu when I look at myself, I don't see myself deserving you.
Eh?
I'm telling you.
Hii mpya sijai kusikia.
Si wewe umetaka ukweli?
Hem, niambie vizuri. Hem, niambie vizuri ndugu yangu.
I really don't see myself deserving such a good woman as you, kind-hearted like you, and I'm just not worth it.
Why? Mhm.
They say every coin has two sides.
Mm.
Every person has two sides.
Mm.
Mimi bahati mbaya au nzuri,
Mm.
wewe unajua almost every part of my life.
Mm.
Wewe unajua.
Mm.
Sasa looking at those chapters of my life, naona nilikuwa nastahili nipewe kitu chenye thamani ndogo kuliko wewe. Yani, when you came into my life, you came to prove to me
Mm.
that it is true kwamba Mungu ni wa neema na rehema.
Mm.
Yani nikaona kabisa kwamba Mungu amenihurumia.
Amekupendelea.
Unaelewa sijui?
Ehe.
It's like I don't know how to say this.
Say it. Say it, I'm here listening to you. Ehe. Niko hapa nakusikiliza.
Yani ni kama nimepewa nafasi ya kuishi upya. So vile nina kiu ya kukupenda, nina kiu ya kukufanyia wema, nina kiu ya kukupa furaha, ni kana kwamba nimepewa nafasi ya pili kwenye maisha.
Mhm.
So I love you, babe, and I will always do.
Mm.
And this is what I promise you. You'll never regret being my woman.
Mm. Mm.
You will never regret choosing to be mine.
Mm.
You will never regret loving me. Never will you regret. Never will you cry just because you're my girl. You will be the happiest woman alive. Kama kuna sababu itakayokuwa inakufanya umtukuze Mungu, mimi nitakuwa sababu ya kwanza.
Mm.
I will make sure you see God himself. That's my promise. And it will always be so. Always.
Kamati ya utekelezaji niko hapa nasubiri kuona.
Not na utekelezaji sio wako.
Niko hapa nasubiri.
Utekelezaji wa Mungu mwenyewe.
Si ndo nasema kamati ya observation.
Yeah, maybe that.
Yeah.
You just keep observing.
Thank you.
Keep observing. People will come to ask you, what are you doing?
Mhm.
Why does he love you so much? They'll come to ask you.
Alafu mimi nitajibuje? Naomba majibu kabisa.
It's just grace.
Ah.
It's just grace. Mi nakwambia mwanangu, wewe subiri uone.
Sawa.
Wewe endelea tu kuwa hivyo hivyo ulivyo.
Vipi?
Hivyo.
Kwani mimi nikoje?
Unakaa uchawi fulani hivi.
Usinigombanishe na roho wa Bwana tafadhali.
Unakaa uchawi kako fulani hivi.
Usinigombanishe kabisa.
Yaani unakaa namna kako, una kalimbwata kako fulani hivi unafanya.
Mhm. Vipi nikaongeza kidogo?
Ushawahi kulogwa na ukafurahia kulogwa? Ndo hali nilionayo.
Kwa vipi nikaongeza kidogo?
Wewe una huruma. Wewe mtu ushafikia hatua hii alafu bado unataka kuniona. I like this.
Mm.
Baby, kwani hujaridhika?
Mm. Mm. Mm.
Si nimekujibu vizuri?
Yeah, thank you.
Really? You like that?
Thank you very much, baby.
Unajua sio kila kitu kinaweza kuwekwa kwenye maneno. Language is insufficient.
Lugha huwaga haitoshi kwenye baadhi ya maeneo. Ndio maana hadi kwenye maombi kuna lugha ya mbinguni. Unajua kwa nini watu wananenaga kwa lugha? Kwa sababu lugha zetu hazitoshi kwenye baadhi ya mambo. So kuna vitu I may not be able to tell you, but trust me. Just keep observing. You'll see everything.
Kwenye hiyo kamati mimi si ndo naniliu mwenyekiti.
Uzuri unajiweza na hivyo unavaa na miwani.
Kwa hiyo tena mara mbili.
Nini? Yeah, utakuwa unaona double double. Nini kimekufanya uone mimi ni mtu sahihi kwako? Naongeza la kwangu hapa. As your man.
Ndugu yangu.
Nini kimekufanya uone mimi ni mtu sahihi kwako?
Naomba usiongeze.
As your man. What did you see? Tena baby uniambie, ulikuwa unachunguza nini wewe kwa mwanaume? Ulikuwa unataka uone nini na nini? Yule mwanaume wako wa kichwani kwako. Mimi ni mwanaume mfupi mweusi.
Hauna hela.
Na sina hela.
Umekuja kufuata hela zangu.
Moreover, nimekuja kufuata hela zako. Alafu wewe ndo unajiona umepata. Yaani kwa wale watu wanaokomentigi vile huenda wanakuonea huruma. Umeelewa? Alafu wewe unajiona umejipata. Sasa ulikuwa unaangalia nini kwanza?
Kwenye swala la mimi naangalia nini? Kwanza ni kucorrect. Naomba my man, ni kucorrect kwamba sijawahi kuwa na mwanaume wangu kichwani. Sijawahi.
Kwa hiyo unataka kuniambia?
Yaani hiyo sijawahi kumiliki. Hiyo naniliu.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia ni tofauti na wadada?
Labda. So, unajua wewe mwenyewe ulikonikuta.
Basi.
Si unajua mwanangu, eh? Najua kabisa ulikonikuta. Kwenye hiyo case mimi nadhani yaani natafuta maneno ambayo nitaweka, ni najaribu nipange na nilio.
Kwa hiyo baby, hukuwahi wish kuwa na mwanaume wa aina fulani? You never really wish.
Yaani sijui ile yaani kumpanga sijui awe mrefu, awe na misuli, awe mweupe. Umeona umesema awe mfupi mweusi, au na hela. Awe na hela.
Kwa nilivyofuatilia nimegundua wanaume wenye sifa hizo tuna hali mbaya. Na hali mbaya.
Ndio kikao chenu kinasema hivyo, wanaume wafupi weusi.
Ukishakuwa hivyo tutafuta hela.
Kitu cha kwanza, wewe sio mweusi. Kitu cha kwanza.
Sio mweusi?
Wewe ni mweusi?
Baby, mimi naona ni mweupe. Ah, wewe sio kigezo.
Nitakuonesha wanaume weusi. Nitakuonesha wanaume weusi.
Baby, uliopata wapi?
Okay? Nitakuonesha wanaume weusi. Sasa unasema mweusi, alafu nitakusimamisha naye alafu uone.
Toa.
Wewe ni mweusi. Kitu cha kwanza ni hofu yako ya Mungu. Wewe mwanangu unampenda Mungu. Yaani wewe unampenda, yani dedication yako kwa Mungu, yani namna ambavyo umejitoa kumpenda Mungu. Yaani kwa mfano ingekuwa sijui kwamba Mungu ndo wa kwanza alafu nafuata mimi, ningekuwa nadai haki yangu.
Kwa hiyo unajua kwamba nampenda Mungu
Yeah, hiyo najua kabisa. Yaani najua kabisa na niko, kwa sababu wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba mimi nampenda Bwana wetu kuliko wewe.
and you're okay with it. Ah, sasa lazima tu.
Kwa hiyo kama ingekuwa ni kuna namna nyingine, yani najua kabisa kwamba naweza kumovercome huyo, I'm sure.
Alafu baby, mbona wewe unywe juice? Unataka mimi nionekanaje?
Kunywa kunywa, maswali ya kwako ni magumu mazito sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hofu ya Mungu ulionayo. Unajua kwenye maisha ukipata mfanyakazi mwenye hofu ya Mungu, ukipata mwalimu mwenye hofu ya Mungu, ukipata mume au mke mwenye hofu ya Mungu, ukipata mtu yoyote ambaye yuko karibu na wewe, rafiki mwenye hofu ya Mungu, kuna namna ambayo unategemea maisha yako yanaenda kuwa.
Yeah.
Yaani, ukipata rafiki mwenye hofu ya Mungu, 100% au 99% atakuongoza kwenye ile hofu alionayo, kwa sababu hiko ndo kilichomjaa ndani yake. Ukipata rafiki ambaye hana hofu ya Mungu, atakuongoza au huenda labda nguvu yako ikawa kubwa kuliko ya kwake, ndo wewe unaweza kumvuta kwako. Lakini kama hana hofu ya Mungu, maana yake ni kwamba wewe huwezi kumcontrol tena, huenda yeye anaweza kucontrol kwenye hofu ambayo anayo. Na duniani kuna nguvu mbili tu ambazo zinatuongoza, either giza au nuru. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kabisa kupata mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu, maana yake ni kwamba atafata ambacho anatakikana kukifanya kuhusu mimi. Biblia inamwagiza mwanaume kunipenda.
Au sio?
Inamwagiza mwanaume kuishi na mimi kwa akili.
Au sio?
Kwa hiyo najua kabisa kwamba my man akishakuwa na kumpenda Mungu na kumjua Mungu na kutafuta kuona uso wa Mungu na kudedicate muda wake kwa ajili ya Mungu, kufanya mambo yake kwa ajili ya Mungu, yani kufanya kila kitu kumpendeza Mungu. Najua tu hata namna ya kunipenda. Atanipenda ili ampendeze Mungu. Wewe, that sounds sweet. Yaani unajua ngoja nikwambie, hebu sikiliza hii kitu.
Ulikuwa na hesabu zako,
Ni kwamba mwanaume anafanya namna au sijui rafiki au mtu ambaye unaye mwenye hofu ya Mungu anafanya chochote, yani either kukupenda au kukuonesha upendo au ili mradi ampendeze Mungu, sio kupendeze wewe. Ah, mwanangu, it's feel good.
alafu watu wananiambia mimi nimefuata pesa kwako. Watu unajua wako serious.
Wewe hizo pesa utanionyesha
Mimi ndo nimefuata hiyo vitu.
baada ya kipindi, naomba hizo pesa unipeleke.
Hello.
Kwa hiyo hofu ya Mungu ndo ilini guide, yani
So you really saw that?
kwamba unajifanya uonekane.
Sasa sinakuuliza.
Yeah, lakini ongeza ongeza kidogo. Ongeza mafuta. Nenda kwa Pastor Myamba nini ukapate mafuta mafuta mafuta.
Utaweza?
Tupo hapa.
Sawa, utaweza? Sawa.
Oh.
Kilikuwa hicho tu.
Yeah, yani unajua ndani ya Mungu kuna upendo. Ndani ya Mungu unapata yani full package. Yani hofu ya Mungu inakoma.
Mambo ya handsome wewe hutumii kabisa vinywaji.
Aya, mwanangu ulivyokuwa handsome. Yaani unajua mimi nikwambie.
Sitaki, sitaki, chukua. Unaanza kunijaza.
Asikiliza sasa, sitaki sasa, kwa nini unalazimishia?
Hamna. Ni uongo. Sawa, lakini ni uongo, sitaki.
Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Ah, baby, sitaki kukutendesha dhambi.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua kwa namna ambavyo tunasema Mungu kwenye maandiko inatuambia kwamba mti unaozaa ndio unasafishwa ili uzidi kuzaa sana.
Ndio.
Kwa hiyo mwanangu unasafisha. Kwa nini unalazimisha sasa sijamaliza kujibu?
Soma swali. Mimi nagundua huko unanipanga.
Sikupangi, unasafishwa.
Huko unanipanga.
Anasema kwamba utakuwa kama mwelezi wa Lebanoni.
Unachokiongea ni cha kweli.
Eti, yani mti wako umepandwa kwenye kando ya kijito cha maji. Kijito cha maji kinachotiririsha maji yake. Ndugu yangu, lazima unawili namna hii. Kumtumikia Mungu kuna raha sana.
Watakushukuru baadaye.
Si ndio maana nasema mimi nina kauchawi kangu. Hamna chochote, hamna hata nilichokuroga ndugu yangu.
Kabisa. Nini?
Haya sawa.
Mbona nitishie?
Tulia, tulia, tulia kidogo. Naomba nijue ni changamoto gani kubwa
So baby, wait, wait, wait. Who taught you that? Who taught you what to look in a man?
hapa kama mafuta ya baba, mafuta ya baba Myamba, ndio mchungaji anayeniongoza kila siku. Kadri unavyozidi kusikia, unavyozidi kusoma neno, ndio unavyopata taarifa za Mungu. Kwa sababu ukifuatilia watu wote waliomjua Mungu vizuri, wameishi vizuri sana. Yaani waliokaa vizuri na Mungu wameishi vizuri sana. Kwa kumsikiliza mtumishi wake, kufuata maelekezo, kufuata namna ambavyo anakuguide, it's help. It's help. Lakini hakwambii kwamba mwanaume unatakiwa kuangalia hiki na hiki. Wewe tu unajikuta huku ndani kwa sababu ya ile roho ambayo unafundishwa kila siku, kwa sababu neno la Kristo ni roho. Yaani neno la Mungu ni roho. Kwa hiyo linavyoingia kwako unajikuta tu unakuwa guided, yani ufanye kipi, uache kipi. Kwa hiyo ufanye kipi, uache kipi, ndio inakusaidia kujua ni nini ufanye, ni wapi utumie nini, na ni nini kinachofaa kwa wakati gani.
You know why ninakwambia kwamba I feel like Mungu amekuja kunionyesha kwamba yeye ni Mungu wa neema na rehema. Back in time, marafiki zangu wote nilikuwaga nao wa kike, watu wa karibu nilikuwa nao, I used to spend time kuwa Kushare nao that knowledge kwamba when you're choosing a man you gotta be very careful, kwa sababu as a woman mi naonaga mwanamke ndo yuko delicate. I've told you that nadhani naonaga mwanamke ndo yuko kwenye position ya hatari kuliko mwanaume. Kwa hiyo nikaga nawaambia washikaji zangu wa kike, rafiki zangu, like when you're choosing a man, you have to be very careful at the type of a man you're choosing, kwa sababu maadamu sisi ni Wakristo, for as long as you're a woman, you are literally choosing a king for yourself. Unajichagulia mtawala wako. The Bible tells us kwenye kitabu cha Mwanzo, mwanaume atakutawala wewe kama. Kwa hiyo unapochagua mtu wa kukutawala, maanake ndo atakuwa mtu mwenye sei juu yako, mtu ambaye anakuamrisha na kukuamuru cha kufanya na ana haki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo ni vyema ukajichagulia mtu ambaye una uhakika atakuamrisha kwenye jambo lililo sahihi. Una asilimia nyingi kwamba atakuongoza kwenye njia iliyo sahihi, atakutawala kwenye utawala wenye upendo. I used to tell that people, but when you are my friend, I never told you this.
Si ulikuwa hutaki mimi nijifunze.
And yet,
Ona sasa. Mpaka uanze kupitia yani nipitie nianze kujifunza mwenyewe huko.
you seemed like you knew it.
Eh bwana, sawa, endelea. Sema umefanikiwa nini sasa? Ulivyokuwa hujanifundisha, ulifanikiwa nini?
I love you.
Acha nikuulize maswali yako. Usinifanye hapa nianze kuona maswali haya nikusamee. Ah, siwezi.
Baby, I love you.
I love you more, sweetheart. Ni changamoto gani kubwa unayoipitia katika mahusiano yetu mpaka sasa?
Kwa kweli mimi nikisema nina changamoto nitakuwa mwongo. In my dad's voice.
Which daddy?
Kwa sauti ya mchungaji wangu Pastor Miamba. Kwa kweli nikisema nina changamoto nitakuwa mwongo. Kwenye mahusiano wamesema. Au wamesema kwenye maisha.
Kwenye mbona kama unatafuta sehemu ya kupumulia hivi? Nilisema kwenye mahusiano yetu mpaka sasa.
Kwenye mahusiano sina changamoto.
Wewe kaka.
Hutaki sasa?
Kwani vile unavyonunaga nunaga yani ni kwamba tu ni moods, yani unajisikia yani uone.
Sina.
Yani unajisikia kama juzi umerudi eti umekaa hataki kunyanyuka. Naambia nyanyuka basi. Amekaa tu. Eti amenuna.
Ninuna nini?
Sio umenuna eti hutaki uende umechoka eti na safari.
Sasa huko ndo kununa. Hiyo ndo changamoto ya mahusiano.
Sasa unajinunishaga nini?
Wapi nilivyojinunisha? Niambie sehemu moja.
Si ndio hivyo yani ndio hapo.
Hiyo ya juzi kununa. Huko sio kununa. Hivi.
Huko ni kufanyaje?
Kununa gani? Sasa nimechoka.
Yaani mwenzio anakuja na kufurahia wewe umenuna.
Sikukufurahia wewe.
Ah.
Wewe nimekuletea hadi maembe.
Ila mwanangu umekuwa.
Unabisha.
Ukienda safari siku hizi unaweza maembe barabarani.
Mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika. Kwa hiyo mimi bwana, ukiniuliza changamoto, namshukuru sana Mungu aise. Sina changamoto. Sasa mimi nina changamoto gani? Vitu vingine niwe nina shukrani mbele za Mungu.
Yenye umepewa kwa neema na rehema.
Nina mwanamke mzuri, sawa, msikivu, ana heshima na adabu hadi za nanio, hadi za watoto wangu. Sawa. She respects me, she values me, she loves me. Wamesema kwenye mahusiano. Haya ndo mambo yaliyo kwenye mahusiano, sawa. Na mwanamke ambaye nikimwambia tunaenda huku, tunaenda huku, nikimwambia tunafanya hiki, tunafanya hiki, tunaenda zetu church, tunaenda zetu church. Hasa ananiombea tena, ananiombea mimi na familia yangu.
Wewe ulishai kusikia mimi nakuombea?
Bisha, bisha, bisha.
Ndio.
Haya, mimi nina changamoto gani? Mimi nikisema nina changamoto, ni changamoto utasema nini? Sina changamoto yoyote na sitegemei.
Baada ya hapa inabidi uende kanisani ukatoe sadaka ya shukrani. Wewe mtu gani kwenye mahusiano una changamoto na bado mpaka sasa hujamshukuru Mungu?
Sina, mimi namshukuru Mungu kila siku. Si hapa yenyewe nimeanza kusema namshukuru sana Mungu. Yaani namshukuru kweli.
Ukatoe na sadaka.
Au ninatoa every day na nitaendelea kutoa. Yaani hizi nitatoa kweli kweli. Kwa sababu sina, yaani kweli sina changamoto. Sijawahi ona changamoto. Vitu ambavyo kuna muda nilikuwa naviona hivi nasema kwa mfano hao watu walikuwa na tulivyoanza kupita pita kwenye mitandao, nikawa naona watu wanavyoongeongea nikadhani kwa mimi sababu kwa akili yangu. Nikasema hapa huenda kwa sababu unajua hamna kitu chenye nguvu kama public. Public ina nguvu sana, ndio maana Hata watu wa siasa wanasemaga never underestimate the power of a common man, sijui na nini na nini na nini, kwa sababu public kama public ina nguvu yenyewe. Unakuja unaongelea issue ya media, ni kitu kingine kilichoinuka chenye nguvu kweli kweli. Umeona? Sasa kama haya yote yanayoendelea hata kwenye media, sisi kwetu ndo viginani, ndo muda wetu wa kufurahi yani.
Ila wewe ni jeuri.
Hizo
Kwa hiyo watu wenzio wanakukomentia mambo ya ajabu, wewe unacheka tu.
Alafu sasa angalia. Baby, wewe ni shahidi. Mwanzoni ulikuwa unapata shida kidogo na watu walivyokuwa wanatuongelea negative. Ulikuwa unapata shida. Tuanzie hapo kwenye shida. Shida ulikuwa unapata shida sio kwa sababu yako, unapata shida kwa sababu unanionea mimi huruma. Unaona?
Nani anataka kuuliza swali?
Haya. Nilipokuja tulia, kwa mpole, kwa mpole wewe. Nilipokuja kukufundisha kwamba hivi vitu havitakiwi kutupa shida. Shushia, shushia. Nilipokuja kukufundisha kwamba hivi vitu havitakiwi kutupa shida. Binti wa watu ulivyo mrembo mwenyewe mzuri mwilini hadi akilini. Una akili za shuleni hadi nyumbani. Ukananio, ukakubali, ukaelewa, ukabadilika hapo hapo, havikusumbui tena. Sasa hizi tunapata raha. Sasa mimi na changamoto gani? Hata ungekuwa wewe mimi.
Sawa. Sawa mkaka usiyekuwa na changamoto kwenye mahusiano.
Na sina kweli. Naitoa wapi mimi changamoto?
Utaitoa wapi? Umejipata.
Na shida gani mimi? Na nimefuata hela.
Mbona unasisitizia hapo?
Na shida gani mimi? Yaani maana yake hapo nina kila kitu. Maana nina kila kitu. Ni jambo gani unadhani tunaendana na jambo gani hatuendani?
Jambo tunaloendana.
Yaani ningeulizwa mimi hapo. Jibu wewe.
Ungekuwa na list hapo?
Mimi list yangu ninayo hapo.
Mambo ambayo tunaendana mimi na huyu kijana. Nadhani kama sio yote.
We,
Kama sio yote ambayo tunaendana, basi ni machache sana ambayo hatuendani.
sio yote. Hiyo sawa labda.
Kwa sababu yani tuna huyu mshikaji ni msiri sana. Alafu na mimi amekutana na mimi ni msiri sana. Kwa kila mtu ni msiri. Alafu sasa kila mtu anaweza kuwa open kwa mwenzie. Yaani sisi ni wasiri kwa watu wengine ambao tuko nao huko. Yaani ukiwa before hatujawa kwenye mahusiano, ilikuwa kila mtu ana rafiki zake na kila mtu, alafu kila mtu ni rafiki wa mwenzie. Kwa hiyo ikawa yeye ana shida zake huko, hawezi kuongea na mtu yoyote, yeye ndo guide ya watu wote. Yeye ndo anaweza kuhold matatizo ya watu wote. Alafu yeye matatizo yake hana mtu wa kumwambia. Lakini ni mtu ambaye anaweza akawa hawezi kuongea na mtu yoyote, lakini akaja kwangu akaongea yote ambayo yanamkuta.
Ukawa unajisikiaje kwa mfano, ukawa unajikuta wewe ni nani? Yaani kwa mfano.
Yeah, yani ushai vile ambavyo mimi nimetoka huko nimenuna, nimekasirika, afu ndo wewe peke yako unaweza kuongea na wewe. Unajisikiaje vile unavyonikumbatia kuniambia, oh, calm down, calm down.
Unajua?
That's feeling. Kwa hiyo hivyo namna ambavyo tuna solve mambo yetu, perspective zetu, mitazamo, namna ya judgment zetu zinavyokuwa, mambo mengi ambayo tunajikuta yani hata kama tunatofautiana, tunaweza tukawa tunatofautiana kwa sehemu ndogo, yani kwenye 100% ya kitu tunaweza tukawa tunatofautiana kwa 10% au 5. Tena 10 ni nyingi sana. Tunaweza tukawa tunatofautiana kwa 5% mpaka 2. Yani kuto kuelewana kabisa, yani kwamba yeye anawaza hii juisi imechanganywa na maji na asali, na mimi nikasema hii juisi imechanganywa na maji na sukari. Yani haiwezekani. Yani tutakuwa hapo hapo kwenye asali, huenda imezidi kidogo au imepungua kidogo, tutabishania hapo hapo.
Lakini yote asali.
Yeah, yote ni asali, hatuwezi tukawa na kitu tofauti.
Na uambie kabisa watu kwamba wewe ni mbishi.
Hapo kwenye hiyo kona tumekutana sasa, yeye ni mbishi Pro Max, mimi ni mbishi. Kwa hiyo sasa Pro Max yani anajitahidi akiwa anabishana na wewe. Yani mimi bebi wangu Ukienda kwake ukamwambia baby ulikunywa ukabakisha juisi nusu, yaani umuoneshe hiyo juisi nusu iko wapi. Usipomuonesha hiyo juisi nusu, anaweza akakubishia wewe mpaka ukajiona wewe ni mdhambi.
We dada, we dada. Niambie hapo uone kama nitabisha.
Anaweza kukwambia hii nguo haina mistari, hii nguo yake haina mistari, ni nyeupe play. Kama una hii nguo basi umeshashindwa hiyo kesi. Atakubishia mpaka utaamini yani kwamba mimi nilikosea, huenda nilikosea kuona, naomba unisamee.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.